Mum, bado wanalia. Hapana, haiwezi kuwa njaa juu nimewanyonyesha. Hata sahii nimeweka maji yao ya kuoga.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho demu wa Facebook ameweza kudokeza, ambapo anapitia changamoto kama first time mama, na aliweza kuhighlight struggles ambazo anazipitia pale ambapo aliweza kusema kwamba hawa twins wa kwake wamekuwa wakilia from time to time, yani si eti wanalia eti wako na njaa, ila tu wanalia hivyo. Na akaweza kumpigia mamake mzazi na kumuuliza shida iko wapi, ambapo aliweza kuambia mama yake kwamba hata amewanyonyesha ila tu wanyamazi pale wanalia, huyu akinyamaza huyu mwingine anaanza pale. Na pia akaweza kuongelelea struggles ambazo huzipitia wakati ambapo anataka kuosha watoto kwa sababu hana skills ambazo zinafaa kutumika pale katika kuosha huyu mtoto mchanga pale. Na ni video ambayo imeweza kuspark reactions pale kwenye comment section, ambapo Wakenya waliweza kuongea pale na kuweza kutoa their thoughts kuhusu first time mother struggles pale, ambapo kuna huyu anayefahamika kama Nando Isaac aliweza kusema pea mtoto simu niongee na yeye, naiona naona anataka kuleta mchezo hapa, mpe simu. Na kuna huyu anaitwa Rose Julija alisema, "I can testify on your behalf, mothers who have raised twins should be saluted, wanalia karibu utoko na wazimu." Prince Brayo, "I really miss the people I was born with at the hospital, we really cried together." Na kuna huyu anaitwa Jesse alisema, na usiku yote bado you deal with colic, no time for sleeping, aki newborn tawe kwanza we ni tuili. Na kuna huyu anaitwa Sheshan alisema, aki I feel your struggles my sister Demo FB, balancing your social media relevance and motherhood. Marian Joki woi, I remember my son used to cry the whole night, he could cry until I start crying to motherhood need God's grace. Walai, I can't believe soon itakuwa hapo tena 12 years down the line, hata nilisahau kuosha mtoto mchanga. Na kuna huyu anaitwa, let's see, kuna huyu anafahamika kama Selina Khan alisema, "It's a blessing when you have babies when your mom is still alive, she's the only woman who will understand your pain." Na kuna huyu anaitwa Blessed Dipora alisema, "I have just found myself shaking the phone while watching as if I'm the one carrying the baby." Na kuna huyu anaitwa Lizzy Rongo alisema, we I remember I once called my mom at 1 a.m. after my firstborn son had cried for a while without stopping, and I thought he was having a problem that only my mother would help. Kidogo Suzy, I recall the days I would call my mom crying ati mtoto halali analia tu. Yo, you people, newborn face needs double grace and more support. Sharon Monte, I remember I used to call my mom every night. My son cried the whole night until I start crying too. Where mother will humble you. Na Lucky naye akaweza kusema some things don't post vane mpaka tujue unataka kunyonyesha mara power bank ai jameni. Na Lucy Ojenda akaweza kumalizia na kusema, I remember my sister staying awake the whole night, when one sleeps the other one wakes up. It isn't easy but you will just adapt, mommy.